Wangu, I hope mmeshinda poa. Pia mimi nashukuru. Nakwambia kwa maisha, yani huwa mtu akijaribu kufurahia na hiki kingine kinatokea. Tumemwangalia nani? Bella hapa. Bella ndio huyo, wametoka na wakina Mary kwenda kunani kusave ule mtoto wa Afande Miriam. Tumeona vile imekuwa jamani, Lakini sasa mimi wacha iwe ni kambe ni mikojo tu imetoka, isiwe ni maji, manake mimba ndogo haina maji mengi. Tuombe Mungu iwe si hivyo, lakini hawa wanajua vizuri. And then pia kitu kingine ambaye nimekuwa sijapenda penda ni ile ndio watu washajua mtoto huyu ana expect, walitangaza. Sasa ishakuwa kambe ndio ni wimbo, hata wakiwa anapigana na mtu hapo, akipiga mtu hapo unasikia chunga una mimba. Yaani hiyo mimba inaimbwa kuanzia hapo, adui akisikia, kila wale watu, hata adui wengine ambao hawajulikani ndio hao pia wanasikia. Yaani unaona sasa, yaani inakuwa kama kambe, yaani hata sijui, sijafurahi kabisa, nimemsikilia huruma, wenyewe wanapiga kelele, yaani hata hao maadui, yaani yule jamani kuwasikilia huruma amawaonea. Manake wanapiga kelele, wamekorogeka, hawajui wafanye nini. Na hata mwanzo walikuwa wanaambiwa zima taa, manake wako kwa giza, ile taa wanaonekana vile wanavyokuja. Wenyewe wana makelele, hata wakipiga simu hivi mwingine naye yuongea. Mission naye ipendi kelele, apende mnyamaze, muende polepole, mkiongea polepole. Ni sawa tu tumuombee Bella, mimi ninataka tu tumuombee Bella jamani, mambo yake hiyo mimba isitoke, awe tu yuko sawa. Manake wakijaribu kufurahia na hili ambalo tunatry kuona Alex ambavyo vile atapata justice yake, ndio huyu tena Bella ndio huyu naye yaumizwa. Si ni sawa, huyu mwingine naye hajapata mtoto. Tuzidi tu kuwaombea hawa watu na yeah, I just wish them nini well, na Mungu atusaidie pia na sisi, na mlale salama watu wangu.